Yaani sisi tunaona miaka ni mingi sana tunayoishi sasa, lakini kwa Bwana kumbe tunaishi dakika kama 10 tu zilizobaki. Basi nikiwa katika maswali hayo niliendelea kuomba. Kumbuka nilikuwa kwenye mfungo wa siku 40. Kuna mtu akajaribu kusema kuwa umefunga bila kula. Hapana, nilikuwa nimefunga, ninafungua jioni, isipokuwa kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, chakula kilikuwa kinazidi kupunguza nguvu. Kwa kama nilikuwa naweza kula nusu sahani, ilifikia wakati sasa hata chakula chenyewe kikawa, yani unakunywa tu uji kidogo, basi unaendelea hivyo. Basi nilikuwa naendelea na mfungo, akaendelea kuomba. Baadaye ndio ghafla tena siku hiyo nikiwa naomba nikautaja ule mstari. Yani ilikuwa inatokea kama Roho Mtakatifu tu anakukamata ulimi. Unajikuta tu, kwa sababu unapoomba si lazima uyaseme maandiko, ndio yanaambatana na maombi. Kwa hiyo nikasema Yeremia 33, imeandikwa, niite nami nitakuitikia na kuonyesha mambo makuu magumu usiyojua. Nilipoutaja tu ule mstari tena nikaugua sana, yani kama malango ya mbingu yananifungukia. Kaugua sana, kule kuugua kwa kunena, kwa mtu wa rohoni utanielewa, yani kwa kunena na kuomba. Basi baada ya hapo ndipo nikaja nikajikuta tena nipo baharini, nipo baharini au ziwani, niko kwenye mtumbwi, ninapiga kasia, lakini nina watoto kwenye ule mtumbwi, ninawajali wale watoto. Lakini ghafla nikaona mwangaza mkubwa sana, ni nuru ya ajabu ambayo sijawahi kuiona. Nikisema ni umeme, ni zaidi ya umeme, ni zaidi ya mwangaza wa radi. Niliona dunia yote imemulikwa kiasi kwamba niliweza kuona yani maeneo ya mbali, yani milima wapi, ule mwangaza ulimulika. Lakini kilikuwa kitendo cha dakika moja. Nilisikia mlio fulani ambao si wa kawaida uligonga ardhi au dunia kutoka juu, dunia ikasheki, iliyumba kidogo, afu ile nuru ikatanda. Then nikaangalia, nikasema nini kinatokea? Nikaona vitu kama manyoya vinapanda juu kwenda juu. Nilipotazama juu nikaona ni kama mtu, ni mfano wa mtu, lakini yule mtu ni mionzi, amefunikwa na mionzi, huwezi kuona sura yake, ni miali, sijui tunasema nini, sielewi nikwambia nini unielewi. Ni miali, ni nuru tu amefunikwa kwa zile pamba nani, yani ile kama sufi ilikuwa inaenda vinagota pale, yani wale watu nakosea kwa sababu mambo ya kiroho ni magumu sana kuyaelezea. Walikuwa wanaenda ni kama unavyoona jeti imepita, hasa yale mabaki ya njia, ndio wale watu walikuwa wanafanana hivyo, kama moshi au kama mawingu fulani ambayo ni zaidi ya mawingu meupe. Basi nikasema huu ni unyakuo. Nikaanza kama kutaka kulia, kama ni unyakuo mbona siendi? Basi nikawa nimesaidika, ni kama nimefika mwisho, nimepiga kasia, nimefika mwisho, nikauweka ule mtumbwi. Sikukumbuka wale watoto. Na mimi nataka nikwambie, unyakuo ukitokea au siku ya mwisho, hakuna mtu atakumbuka mtoto wala nani. Nilianza kulilia roho yangu, nikaanza kukimbia, na ghafla kumbe nikachukuliwa tena kutoka pale nilipokuwa, nikajikuta niko sokoni. Nilipokuwa sokoni nikawakuta watumishi wa Mungu. Mmoja nakumbuka alikuwa ni askofu, amevaa shati ya light blue imechafuka kidogo, ilikuwa safi, na ile necktie ya kiaskofu. Alikuwa anashona cherehani nakumbuka, na pembeni kuna viatu vilivyoshonwa. Nikamwambia askofu, baba uko hapa? Kanisa limenyakuliwa. Nasikia watu wanatoka huko wanakimbia, wanasema kanisa, mimi nimeona, mimi nimeona. Akasema limenyakuliwa, alikuwa juu chochote. Akatoka, yani kama mtu amechanganyikiwa. Baada hata anijali mimi niliyempa taarifa, hakunijali. Akatoka katika hiyo hali ya kukimbia. Nikaona wachungaji, na wachungaji mko hapa mnafanya biashara, kanisa limeondoka, tumebaki. Na wenyewe wakatoka katika ile hali ya taharuki, wamechanganyikiwa, yani wamepigwa bumbuazi fulani, wakaanza kukimbia. Ghafla nikasikia sauti kutoka China, watu wanasema ndugu zao wamepotea. Yaani unajua katika ulimwengu wa roho vitu ni vya ajabu sana kuvielezea. Niko pale nasikia sauti za China, wanasema tafuta ndugu zao walikuwa wameokoka, wamepotea, wameacha mavazi. Nikasikia wengine kutoka nchi mbalimbali, lakini nikaona hapa hapa nilipokuwa watu wanakimbia kutoka mashariki, kutoka magharibi. Yaani watu ni kama wagongane. Mtu anasema natafuta ndugu yangu amepotea. Dunia imepoteza kitu. Dunia ilikuwa imepoteza kitu, yani imepatwa na utupu. Nikaanza kulia, Mungu, nimebaki. Naangalia sasa nimtafute mtu yote wa kunisaidia, hayupo. Nimebaki Mungu, nimebaki. Baadaye nikasikia kuna mlokole mmoja amekaa njiani analia, anasema Mimi nilikuwa mwaminifu siku zote, nilikuwa mwaminifu, sikuwahi kufanya uzinzi, nimezini jana tu, ole wangu, nimezini jana, kumbe ningejua nisingezini. Nikasikia mwingine anasema nilikuwa na kiburi, sikuweza kuwahi kanisani, mchungaji aliniambia kila siku, nikawa nachelewa kama namkomoa mchungaji, ona nimebaki. Yani watu walikuwa wanaeleza dhambi zao wenyewe. Basi nikapita pembeni kidogo, nikawaona wanaume kama watatu. Hao wanaume watatu nikadhani ni binadamu. Ghafla wakaanza kunicheka. Kitendo cha kucheka, midomo yao ilikuwa inafunguka mpaka mwisho, unafunguka mpaka mwisho wa taya. Meno yao ilikuwa ni meusi, yamejaa damu, koko wa damu. Walikuwa wanatisha sana. Walianza kuniambia, wewe si ulikuwa unaenda kanisani? Umebaki.